Kinda blood new, au sio? Wale ma new kid kwenye blacks nini, wana rock watu wa kuangalia hapo, baadaye wanakuja kutisha nini. Future yao iko so bright, ndio maana watu wanavalia ma glasses sababu macho yanaweza yakaumia.
Nikaona gere.
Na vitu kama zile. So welcome to the show, my brother.
Asante sana.
Ngoma yako inaonekana haina inspiration kabisa kwa vijana kwa sababu yani haiwaambii kitu kuhusiana na masuala ya kuoana, yani what are you trying to inspire them?
Yaani
Like, what are you trying to say? Like what? You don't believe in love?
Simaanishi, ni kitu tu cha kufurahisha tu, lakini sio kama kitu ambacho kinamaanisha sana.
Watu wanasema mziki bana waga ndo unafundisha mziki, ndio najua ndio. Kuna mtu ngoma yako ameichukulia ndo amevivaa viatu hivyo.
unaburudisha.
Unajua kuna muda mwingine watu wanaweza kusema music ni kama dini. Kuna wapo watakaoamini na wapo ambao hawaamini. Yeah.
Ehe.
Kwa hiyo tunaishi humo.
Kwa walioamini je?
Waamini waache tuendelee kuamini.
Au kuna
Maana wapo ambao hawaamini mapenzi wala hawaamini ndoa kabisa. Kwa sababu kwa wanakaa humo.
kwa hiyo wanakaa humo.
Kwa hiyo wasioamini waendelee kutokuamini.
Ndoa 300 zinavunjika kila mwezi. Huo utakuwa ni mchongo wa ma-MC nini?
Kwamba mnapiga hela afu
Na mnavunjika afu nyingine tena tunasimamia show mnavunjika tena ni ma-MC waishi au?
ipeni hiyo. Yeah, of course na maisha ndivyo yalivyo. Hakuna situation ambayo iko permanent. Leo utakuwa hivi afu kesho kutwa utakuwa hivi. Simaanishi kwamba watu kingia kwenye mahusiano inabidi muondoke.
Hata Kennedy alisema leo tuko hivi, ngoja kesho.
Anaitwa Mixing track namba umesikiza kwenye Hot 3 3. Shout sana kwa Tigo, Serengeti Lite pamoja na Star Times wamesababisha hii ndio time yao.
Yeah.
Sasa kama Adamu alivyosema, hii ni new blood kwenye game na unasikia jamaa hujaona performance yake hata moja. Baada ya kupigiwa simu kwamba utakuwepo kwenye jukwaa la Fiesta
Hello?
Hello, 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 hello,
Toronto aka Sumbawanga,
Hello.
hello.
Sumbawanga.
Kennedy Sumbawanga amekufanya nini?
Sijui atakaye tunaamini Tabora.
Mara ya tatu hii sasa hii. Hebu tuanze Tabora bana.
Kwanza unajua ilikuwa ni ndoto yangu hapo mwanzoni kabisa, wakati na before sijaingia kwenye muziki rasmi. Nilikuwa na wish kabisa sema siku moja na mimi nitakuja kupanda ile stage. Sijajua nitapanda vipi, nitapanda kama dancer, nitapanda kama nini. Yeah.
Kwani wewe ni dancer pia?
No, unajua katika fikra tu,
Okay.
Katika kujitafuta.
unajua katika ile kujitafuta unasema siku moja labda mimi nitapanda kama backup, unajua.
Okay.
Lakini siku moja na mimi nitapanda. Umeona? Na nilipoipokea mimi nilifurahi sana, nikasema okay, this is my time now. Yeah.
Kwa kweli.
Yeah.
Kwa mfano ulibahatika kuona show iliyopita ya Sumbawanga?
Yeah, niliangalia, yeah.
Sasa lile jukwaa ndo linakusubiri Tabora, alafu kuna watu pia wanabidi wakae wakuangalie kama vile umejiandaandaaje, my brother. It's not a joke.
Mi kusema nimejiandaa vipi itakuwa kama naibia siri.
Unaiadisia.
Sasa yani tuseme actually tu asubirie tu vitu vizuri, yeah.
Waone.
Kwa sababu ukisema nianze kusema hapa nitapanda pale na farasi, Yeah, kwa asubirie tu kwamba yeah, ni sijui nizungumzie vipi, lakini wajiandae.
Kweli. Limovie. It's a movie.
It's a movie.
It's a big movie. Movie kabisa kubwa.
Sawa. So huyo ni Mixing of course, na hiyo ni moja kati ya ngoma yake maarufu sana, popular song ambayo imefanya vizuri sana kwenye mitandao of course, imekuja mpaka kwenye radio. So kwa mara ya kwanza Tabora mnaenda kuwa blessed kwa kuipata hiyo performance. Tuko na mwenye platform yake, anaendelea kupata platform siku zinazozidi kwenda. Anaitwa Platform of course. Platform ndo huyo.
Yeah.
Platform nakumbuka hapa mara ya kwanza ndo amekuja kuja. Tena ulikujaga kupitia mtu eh? Hakuja mwenyewe.
Yeah, nilikuja kupitia Marisa.
Alikuja kupitia Marisa.
Ndio.
Yeah.
Na yeye ndo akawa introduced hapo kwamba yeye na huyu ni Platform naye anafanya muziki, lakini leo unakuja wewe mwenyewe kama Platform na simu umepigiwa wewe uenda kuperform Tabora.
Sure. Yeah. Yeah.
Hebu tupe hiyo feeling.
Mimi sijui tuambie tu ukweli kwamba bana jamaa sasa tuangalie nani ndo bana hapa ni mnabidi mkaonyesheane. Yaani inabidi upige show kali kuliko huyu yani umeona ile?
Nimwambia ajipange, nimempa taarifa ajipange.
Safi.
Bwana Plata, mtu ambie mwanangu inakuwaje?
Ah, bwana poa kabisa.
Mimi nikikuangalia hivi naona kabisa Fiesta ilikuwa ni dream yako since then. Ama sio? Sasa hivi ni simu yako imeita mwenyewe na bana platform hapo sasa lile jukwaa ndo hili hapa.
Yeah. Yeah.
Ulijisikiaje that time?
Kwanza tulikuwa tuna plan ya kwenda kushoot video yetu ya Fall na Mario. Wao ilikuwa watangulie. Nadhani sijui kama washaondoka leo. Nikamwambia mimi nasikilizia sikilizia kwanza. Tangulie, nilikuwa nasubiri labda sasa nikapata simu ya Fiesta bwana, sielewa.
Chochote kinaweza kutokea.
Mungu sio asumani bwana.
Wala sio Rajabu wala Adamu.
Nadhani Jumanne bwana simu ikaita. Nikamwambia manager, nilikwambia bwana tungeondoka mchongo tungekosa. Unaelewa? Kwa hiyo ni dream ya kila kijana ambaye anafanya hizi harakati za muziki, kwa sababu Mi Fiesta nilikuwa naiona tu kwenye TV, so unaelewa?
Sure.
Sijawahi kupata nafasi ya kusimama hata kuwa shabiki labda kuangalia hiyo show inavyoendelea.
Haiwezekani.
Sijawahi kusimama yani hata
Hujawahi kuingia Fiesta?
Kwani ulikuwa unaishije?
sijawahi. Mimi nilikuwa mkoani, so unaelewa? Na mpaka nimekuja Dar hapa pia sikuwahi, so
Oh.
Fiesta mkoa gani?
unaelewa?
Fiesta haijawahi kuja mkoa upi huo?
Mimi nilikuwa Tanga.
Tanga imekuja.
Fiesta
Tanga imefika lakini sio maeneo nilikuwa naishi mimi. So unaelewa ni mbali.
Wewe.
Sio makorora.
Sio mjini.
No. Mimi nilikuwa naishi Korogwe.
sio majani mapana.
Ah,
Unaelewa?
Kogwe.
Korogwe. Lakini watu wanasogea.
Yeah.
Kogwe mbona kaka yetu?
Sasa imagine
Kama kuna kijana ametoka Tunduma, kuna ule kijana mwingine ametoka nani kule, ametoka huko wapi Iringa, ameenda paka Sumbawanga.
sasa kwa time hiyo mtu unasoma sasa kupata hiyo nauli ya kutoa pale kwenda Tanga,
Oh.
After ulikuwa chali nini?
unaelewa? Yeah, kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kufika hayo maeneo. Kwa hiyo nadhani ni ndoto yangu sasa imetimia leo.
Basi umeenda steps za juu bila kushuhudia, bila ni wewe umeenda kuperform. Yaani kwa mara ya kwanza kwenye Fiesta wewe una perform.
Ane.
Kaiona kwenye TV.
Yeah, nilikuwa naona tu kwenye TV.
Nice.
Nice.
Yeah.
Safi.
Yeah.
Hizo moment zilitokea, unajua sio tu pap mara unaruhusiwa kwenda nini. Mimi mwenyewe mafiesta alikuwa natamani kama unafungiwa uruhusiwi kutoka nini, unajua ile unajiiba unaruka ukuta nini, ukirudi unachezea nini, mpaka leo unasimama kwenye stage na kuambia watu mikono juu, twende mikono juu.
Yeah. Yeah.
Mzee anaangalia na hivi
Nini?
Ni huyo mimi.
sasa hii ni nini?
Mi Fiesta nishawahi kupigwa benchi. Ni mimi Fiesta nilikuwa nakuja nafanya kazi kwenye media nyingine Arusha, lakini Fiesta huku inafanyika nakuja nikirudi mame, kumbe mame haukuwa kwenye hii, maana hapo unakuwa umetoa katharura fulani.
Lazima uje.
Umetoroka.
Kumbe mame haukuwa kwenye issue hii, haukuwa kwenye issue, ulikuwa da kwenye Fiesta. So napigwa benchi yangu kama ya wiki moja hivi, nasikilizia pale naendelea, lakini nishakuja kwenye Fiesta.
Kwani umewaza?
Hata hivi. Kwani nini?
Kwani ilikuwa ni shida zako? Si ni huyo hapa leo sasa.
Si ni huyo mimi hapa.
Na stage nakusubiri Tabora.
So imagine that is
Shughuli ipo.
Kwa hiyo ndoto yako itatimia tu
so.
Lakini haimaanishi kwamba wewe ambaye upo sehemu utoroke kwa ajili ya Fiesta.
yani.
No, tenga time, omba ruhusa tu proper na nini.
Ah, no. Yes. Kabisa, kabisa.
Mambo yaende. Sasa mwige mami wewe.
Ni huyo mimi, kwani nini?
Anaogopa.
Okay.
Nakuonea huruma wewe.
Aya, hapa kidogo pa shout out kwa my brother platform, shout out to my brother nani tena jina lako maarufu kuliko jina lako
Mixing
Mixing.
ujue.
jina lako maarufu kuliko jina lako.
Nyimbo yake nyimbo maarufu kuliko jina.
Jina lake, yeah.
Lip Singer. A nice one.
Yeah. Mickey.
Miki.
Mixing. Ushatoa track zingine zingine labda.
Beat tulitoka kusikiza sasa hivi ni mpya. Yeah, hii ni mpya ambayo ndo inafanya vizuri sasa hivi.
Harusi yangu.
Harusi yangu.
Hivi ni sitaki harusi au ni sitaki ndoa?
Yeah. Sitaki ndoa.
Noma kabisa. Kama hutaki ndoa it's okay. Una nafasi ya kufikiria mara mbili.
Yeah.
Baadaye ukiwa umemaliza kazi zako, chukua marafiki zako ambao unawaamini unaweza kuzungumza nao, nenda sehemu karibia hata na ufukwe hivi kidogo, agizeni Serengeti Light afu kaeni chini muongee. It's all about life. Take a bite out of life. Kwa hiyo tulia pale, endelea kupiga mwingi mkisogoa. Unaweza kupata jibu mwishoni mwishoni pale, si ndio? Endelea kuenjoy na bia ya vijana Serengeti Premium Light, the only Tanzanian light beer. Lakini pia endelea kuzama kwenye peji zao za mitandao ya kijamii @SerengetiLight_tz.
Oh yes, Tigo pia wanatukumbusha sasa hivi uko na application ya Boomplay, alafu ukajiunga na yale malipo ya premium kutoka Boomplay, basi kaa ukijua kabisa una punguzo la 30% ambalo hili litakufanya wewe ule ngoma bure, yani una bang, yani na mangoma bure kabisa, ngoma kali kutoka Bongo, Afrika, duniani kote kutoka Boomplay. Na hii ni wakishua, yani hawa ni wakishua ambao wamelipiwa huo mchongo, ambapo inawezekana ukawa ni wewe. Cha kufanya ili kupata huu mchongo amazing, nunua tu kifurushi chochote cha Tigo kupitia nyota 147 nyota 00 alama reli, ama kupitia Tigo Pesa app, ama kwa wakala yoyote wa Tigo Rusha nchi nzima, alafu pakua ama boresha app ya Boomplay, alafu kula mangoma ya kishua. Tigo love it.
I love it.
I love it.
Tabora ndo focus iko pale kuhusiana na Jumamosi ni Fiesta 2020 True. Shout out to my brother Ramadhani Makula. Of course ashaniandalia of course, yeah.
Lala.
Anaweza kaandalia pia. Si raha unajua raha.
Ndio, vimemash up.
Madumu kadhaa ya asali kwa hiyo.
But nasikia na mafuta ya mawese kule pia.
We jamani, usinikumbushe. Nataka mafuta ya mawese na maharage.
Nini?
Maharage yale ya njano, alafu yawekewe mafuta ya mawese, yawekewe karanga, upate na kawali.
Mami. Tuko kwenye kipindi ujue.
Oh my God.
Hiyo tafisi sio kwao.
Oh.
Umeelewa? Hiyo tafisi sio kwao yani.
Ana ndo ninawaza menu, ndo naiwaza menu ya nyumbani.
Platform huyo hapa, mixing yuko hapa, Bosho yuko hapa.
Yaani nimesema nikifika Tabora lazima nipate hiyo menu.
Tafadhali. Alichokisema mami naomba kizingatiwe. Mami ndio atakuwa mwenyeji wetu. Kwa hiyo kila hatua ya mami mimi niko nyuma yake. Pap.
Afu kweli yeye yenyewe.
Takufikiria.
Nitalifikiria hilo swali.
Ah, wewe si ndo mwenyeji mami?
Hata kama kondo kila hatua watu wako hapa.
Ah, hatua.
Haina kweli machali yangu Fiesta sitakuja Arusha au sio? Au sio?
Sila.
Arusha pia kwangu.
Na hata mimi Tabora inaweza kuwa kwangu pia.
Nakushangaa.
Silama yupo kule.
Mama brother ushaendaga Tabora?
Tabora mimi nimeenda mdogo sana, yani kwa sababu Tabora ni upande wa mamangu, yani mamangu amezaliwa Tabora, ni Mnyamwezi kabisa.
Oh, okay.
Yeah.
Ah, kumbe kwenu naye.
Kwa hiyo nimeenda nikiwa mdogo sana, nikiwa sijitambui.
Mnyamwezi kabisa.
Kwa hiyo yeah, sijaenda tena.
Ujienda tena. Kwa hiyo ujienda kwa babu
Kwa hiyo
Sasa
zako. Kwa nini?
yeah, kwa hiyo sasa hivi
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini ukurudi tena?
hatumuhesabu. Hatumuhesabu.
kwa sababu tu ya maisha, kwa sababu unajua kuna zile sababu za kumpeleka mtu. So yeah.
Nakuelewa. Mama yupo lakini.
Mama hayupo tayari, ameshafariki.
Alishata.
Na basi hiyo
Yeah.
Aha.
Yeah.
imesababisha pia.
Hiyo itakuwa ni sababu kuu zaidi.
Yeah.
Lakini mtaa labda eneo unakumbuka labda?
Yes.
Sina ninachokumbuka kwa sababu nimeenda nikiwa niko nimebebwa hivi.
Alikuwa mdogo.
Kwa hiyo nabaki tu historia kwamba ulienda Tabora.
Una idea labda ya kusema nitajaribu kutafuta labda au
Yeah. Yaani mama zangu wakubwa ni watu ambao wameshaniambia kwamba ukifika kule inabidi umpigie mtu fulani, mpigie zile.
Uone.
hizo eh?
Yeah.
Nice. Platform vipi pale my brother, ni kipande cha brother nini? Hata Fiesta sijai kuja unajua. Hivi kuna vumbi Fiesta, hivi kuna vumbi.
Yeah, mi pia Tabora sijaifika kabisa.
Hujawahi kwenda?
Yeah.
Na hamna vumbi, ni watoe tu wasiwasi.
Sijai kufika kabisa.
Vumbi hilo haliko.
Yeah, lakini linaweza likapatikana pale viwanjani.
Umeona bana.
Al Hassan Mwinyi, litakopa Al Hassan Mwinyi.
Nice one. Ngoma yako nilifanya na Ruby imefanya poa sana.
Yeah, sana.
After that song umefanya ngoma gani tena nyingine?
Nimeachia kazi nyingi, nilikuwa naachia back to back lakini nikaja kuachia Babe pia ambayo ikanirudisha tena.
Kwa mfano kwenye stage unaweza chukua kama dakika ngapi za kwangu yani? Kama shabiki, mimi kama shabiki sasa hivi.
Yeah, dakika 15 zinanitosha kuwapa burudani.
Wacha, wacha.
Yeah.
Nikabaki mikono, utaniambia mikono juu au mimi mwenyewe nitajikuta mikono juu?
Wewe mwenyewe tu.
Umeelewa bana?
Yeah.
Adam, sema turudi hapo kwa Ruby. Of course bado tuna kina Bosho humu ndani tunapiga story. Turudi kwa Ruby, hivi mmeachana?
Hey.
Nilijua tu Adamu anapenda eti anajishtua kwamba hujui Adamu kwamba au ilikuwa ni project ama ilikuwa ni project kweli?
Zilikuwa project bwana. Yeah, zilikuwa project.
Hakukuwa ile real yenyewe kabisa.
Namna haikuwa real.
Maana nikasikia pia ni mshikaji wake Kusa. Kwa hiyo inasemekana kwamba amemsnitch Kusa.
Yeah.
Kusa, amemsnitch Kusa.
Vipi?
Yeah.
Yeah.
Platform na Kusa walikuwa marafiki.
Hiyo story ikoje? Hebu tuiongelee haraka haraka hiyo.
Hatujai kuwa na ushikaji lakini ni brother ambaye tumetokea sehemu moja. Japokuwa
Tanga.
Huyo ni Kusa sasa.
yeah, ambapo hata sehemu alotokea sijaifika wala tumekuja kujuana kwenye muziki, si unaelewa?
Kuona mwaga mwanao sasa hapo sasa.
Si ndio naliweka sawa. Hata mwenyewe ashie kuongea hatujai kuwa na ushikaji, si unaelewa?
Okay.
Nimemtambua kama brother ambaye ametokea nyumbani pia. Kwa hiyo hatukuwa na ile bond ya ushikaji hivyo, lakini namrespect kwa sababu ni brother ambaye amenitangulia kwenye vingi.
Korogwe hiyo.
Si unaelewa? Na hata ilivyokuja kutokea hiyo issue ya mimi na Ruby, ni muda sana na yeye nadhani alikuwa asha move on, anafanya maisha yake mengine. So unaelewa? Kwa hiyo hakukuwa na kipingamizi chochote hapo. So unaelewa? Na hata wakati hizo vitu vingine vinaendelea sijawahi kumdiss chochote, sijawahi kumuongelea chochote wala sijawahi kutamka neno lolote kumhusu Kusa. So unaelewa?
Hujaelewa swali la mami. Mami anataka kujua we na Ruby, hataki mambo ya we na Kusa.
Yeah. Hakuna kitu kinaendelea.
Chi.
Yeah.
Kuna kinaendelea, kilikuwepo, sema tu ndo kimestop.
Toka mwaka jana.
We, kwa hiyo ni ma ex.
Hey. Mimi sio ex wake. Ex wake si anajulikana jamani.
Kwa hiyo ukisikia chonde chonde umo ndani kaka.
Mimi sipo bana.
Yumo kwenye list.
Ex anajulikana.
Shout out to you bana, platform and all the best, watu wanakutegemea pale mjini
Yeah.
Yeah.
Tabora. Au sio?
Yeah.
Hakikisha ile show inazalisha show nyingine.
For real.
Inshallah, inshallah.
Kunao msanii ambao show yake ile imezalisha show nyingine.
Yeah. Yeah.
Kudadadeki. Ukichanganya zile herufi inaenda kama bisho lakini inakataa.
Wewe.
Inaenda kama shobo inakataa. Inaenda kama bosho. Alichokifanya Sumbawanga imempa show ya Tabora.
Yeah.
Ladies and gentlemen, tutapiga naye story hapa hapa tujue mipango ni gani.
Okay.
You're listening to Extra, Extra Kubwa Kuliko baby.
Mchongo wa kwanza wa wakishua wa Tigo ndio huu hapa. Kunesanesa na mangoma bure kwa shavu la Boomplay kutoka Tigo pekee, kila kona ya Tanzania. Nunua kifurushi chochote usikilize mziki bure kutoka Boomplay. Kufaidi hiki na vingine vingi amazing. Nunua kifurushi chochote kisha pakua au boresha app ya Boomplay, halafu mangoma bure. Upendeleo kwa wakishua haujaishia hapo. WhatsApp jina, namba yako na mahali ulipo kwenda 0714 100 100, tukuletee line bure popote ulipo.
Baada ya kutekeleza kwa ufuasi mkubwa maagizo ya Anko Tajiri ya kupeleka kontena la huduma za afya kwa wakazi wa Ruangwa kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa,
Niwashukuru wadau waliowezesha jambo hili, Afya Check pamoja na CloudsMedia, tuwapigie makofi.
sasa rasmi kabisa kontena hilo la huduma za jamii linahamishiwa kanda ya Ziwa. Afya Check ya hapa Clouds ikishirikiana na Chama cha Madaktari Tanzania, Chama cha Wataalamu wa Radiografia, Chama cha Watoa Tiba za Vitendo, madaktari bingwa na wataalamu mbalimbali wa afya wameandaa kambi kubwa ya upimaji na utoaji wa huduma bure za afya kwa wakazi wote wa kanda ya Ziwa kuanzia siku ya Jumatano ya tarehe 28 mpaka Ijumaa ya tarehe 30 katika viwanja vya hospitali ya Tanzanite iliyopo Iseni Butimba, Mwanza. Ewe mkazi wa Nyamagana, Nyakato na maeneo mengine yote ya mkoa wa Mwanza na mikoa jirani ya Musoma, Shinyanga na Bukoba, hii ni kwa ajili yako. Zoezi hili la Mwanza Afya Check limepewa nguvu kubwa na Mchongo Pesa na Tanzanite Hospital. Afya Check, uhakika wa kesho yako.
WekaManeno.
Si unalipa? Basi wewe lipa, maana ukilipa na si tunalipa kwa kukuonjesha. Si unalipa? Basi wewe lipa, maana ukilipa na si tunalipa kwa kukuonjesha.
Ndiyo, lipia sasa tukuonjeshe. Na hii ni kwa wale wateja wa Star Times wa kifurushi cha chini cha Nyota. Lipia leo kifurushi cha mwezi na tukuonjeshe kifurushi cha juu yake wiki 2 bure, na uburudike na msimu wa 3 wa Hello Mr. Right, tamthilia kali kupitia ST Bongo na Mambo TV kila siku, bila kusahau michezo mbalimbali kupitia TV3. Ofa hii ni kwa wateja wa Nyota pekee na haitoweza husika kwa mteja yoyote atakayebadili kifurushi kwenda kifurushi cha Nyota. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Star Times, furahia ulimwengu wa kidijitali wa Tanzania.
Oya wanangu, nisikilizeni sasa. Hivi mnajua kama Millard Ayo aliwahi kuwa dansa? Ha? Nyie vipi? Sasa mnabisha nini? Kwani jana hamjamsikia wanangu alivyosema kwenye kipindi chake cha leo tena?
We jamaa bwana, unapata wapi nguvu ya kutupiga kamba mchana kweupe? Sasa hivi vipindi vyote vya Clouds FM mpaka Fiesta vipo kwenye app ya Ona Live. Jana Millard Ayo alikuwa zake kwenye Amplifier fresh kabisa, na wala hafanyi leo tena, na wala sio densa, hajawahi kusema bwana.
Unakubali vipi kupigwa kamba wakati ukweli wa mambo yote unayo kiganjani mwako? Kataa kamba hizo kwa kujiunga na app ya Ona Live. Utapata kuona live vipindi vyote vya Clouds TV na Clouds FM, na kubwa kuliko ni fiesta ya mikoa yote nchini. Jiunge sasa na wajanja waliokataa kupigwa kamba kwa kudownload Ona Live ili usifungwefungwe kamba hovyo. Kuwa mjanja, kataa kamba wewe.
Alo Mudi.
Sema balia, zuka.
Mzuka, umezipata?
Nini tena kamanda?
Kuwa Fiesta Tabora ni Jumamosi hii ndani ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kwa kiingilio cha shilingi 5,000 tu na kushtua mapema.
Aisee, umetisha sana mwanangu. Ngoja nikadake kodi za kutupia kabisa yani. Vipi Shemela, jambo?
Kausha baba.
Fiesta 2022. WekaManeno.
This is extra, extra large.
Korogwe finest.
Relax the music.
Mjukuu wa Bibi Ness. Bosho Ninja Finest. Tanga boys in the building. Check it. Habari za siku, tumsifuni Yesu Kristu. Naona rappers wanashindana hii kitu, na mmoja katamba kajisifu, roho ikaniuma kama ngozi ya kifo imebana na zip. Nipo ghetto na vitu apendavyo DJ Choka, mtani sonekani utadhani miguu ya nyoka. Rap feki nevuta dharani bila kuogopa, wewe unaokota vipisi na kisha unaenda kumoka. Rap zao ni kama trash kwenye dustbin, vituko mpoki na joti ongeza Mr Bean. Mi Ferrari Bugatti ongeza Lamborghini, kawaulize kilikili ukitaka kunjua mimi. Sina noma na Jua nitafika tu, sina ngoma ila na it na clip za insta tu. Sema su nikiwa juu chini sifikiri, nyimshapitwa na wakati kastiki za selfie ha? Usimwamini demu atakuwa atakupa mwili moyo atampa bitozi kisa kifua. Kadigo anajua kwamba Mwanza ukimtoa geto yanabaki majengo ya kubanda. Eti Tanga nyumba shoga nyumba mganga, sa twende utakuta nyumba shoka nyumba panga. Kule Hasani Mwakinyo huku January Makamba, pale Roma Mkatoliki hapo bado Bosho mwamba. Wana uwezo kiduchu ila basi ndo maana niko chimbo kinasa na kaka Zuzu Nash na ngojea kolabo hasa nilikodi video fupi kabil nasi na nani, sio siri navyowabamba ni kwele na wachezesha samba kabla zili ya pele nyua pala ila jua kuwa akili ni nywele na kula MCs kabirani ya mbuzi kwa sele wanataka kiki ili watoke mintahiti bila sinema za mlela na ibitoke. Okay, najua ushanipata niga misotozi maana neza kula pozi tu nkashiba barida maneno mengi hayajengi gorofa ivesi nalewesha kuliko tabia za ofa mikibopa yani na beti za kutosha boss wa mistari boot na fuga ndondocha nipo kwa bibi mtonga na kopo la mbege naona toto wanachonga chonga kavinyago mwenge changanya alkasusu kwenye tende ni kuonyesha ujinga wangu navyoagiza walikuku kwenye ndege miso mchoyo officer ila pesa zangu zimeungana na roho nikizitoa na kufa sishindano najishindanisha afu wakitaka bato na wapa mobeto amisa Slay Queen wa Insta vikuku miguu yote afu kope nchi sita unasubiri likes na reposti za Insta kwamba we Beyonce yule Jay-Z akifa. Ha, huu ni ufundi na ustadi. Rappers wameniuzi maana wamechinja pigi kwa ustazi. Hukumu ya kifo unaisoma kimu mkazi. Dada danga kiakili haina pensheni hiyo kazi. Hai kazi. Bosho Ninja, Korogwe Finest, mjukuu wa Bibi Ness, Daddy Mickey, Lolezo 26, Bokunya, SPLBC, yeah. Kili Kili's in the house, yo.
Chia.
Switcher.
Wow, up.
Yeah.
Mtatambua Korogwe mwaka huu. Shout out to platform pia kama ambavyo umemsikia naye amesema I'm all the way from Korogwe man.
Yeah.
Ndio maana sijaidondokea Fiesta hata moja, you know what I mean?
Tanga is in the house.
Alafu nikasahau kama in the house tuko na Korogwe Finest.
Oh yeah.
Yes, I.
Yule platform ulikuwa unamuona labda maeneo ya Korogwe nini mitaa nini au?
Yeah. Hapana, mwenyewe ndo nimesikia leo hapa.
Acha noma.
Yaani nilikuwa namfahamu kwamba kama msanii wa muziki namuona kwenye New Generation, lakini habari za kukaa
Lakini
Anatokea Korogwe.
Korogwe nini ndo nimesikia leo hapa.
ndio
Haujuani ndugu jamani.
Hapana, kwa kweli.
Korogwe finest.
Yeah, inawezekana ni Korogwe sababu Korogwe kuna hata wabunge ni wawili. Kuna mbunge wa Korogwe vijijini na Korogwe mjini, lakini zote ni Korogwe.
Kwa Korogwe ni pakubwa sana eh?
Pita pale unakula nyama sana.
Pakubwa.
Kama unapiga ma road trip kwenda hivi
Oh.
Pakubwa.
kaskazini nini. Noma sana. Sharo sana kwa Bosho Ninja.
Chechea.
Na kuna line yako moja nimeipenda hapo kwenye hii track unasema, dada mimi hela yangu imeshikana na roho nikitoa na kufa. Sasa nitoe hela.
Ubaili wo.
Kwa hiyo shule ushajua watu wa badi hela zimeshikana na roho.
Yeah, anasema Miso mchoyo officer, ila pesa zangu zimeungana na roho, nikizitoa tu nakufa.
Sasa yani
Haya, huyo pale Bosho bana. Bosho tumedondoka naye Sumbawanga pale kapiga show nini Tabora tena jina yake limetokea. Nataka kujua ni mganga gani huyo.
Korogwe huko. Nari.
Ni mganga yupi huyo maana haiwezekani kupenya level hizo unajua. Kuna mshikaji wako nimekutana naye anasema yeah, yani yeah. Bosho hapana ndege.
Nani huyo?
Bosho nini mwanangu kichizi yani.
Yeah.
Se hapo nakuwa umenielewa mami hapo.
Lazima kuna
Hip hop imemlipa Arif. Kaka, ni kweli kakaangu eh.
Yeah. Huyo mwana ni mwanangu kweli. Ni mwanangu kweli, ndiye mtu wa kwanza kwenye mimi nimefika huku da. Hata kuvuka barabara kuna muda nilikuwa najishtukia kwa sababu Korogwe kwetu hamna mabarabara mengi kama Victoria vile, unajua.
we.
Kwa hiyo nikitaka kwenda sehemu lazima niwe na mtu au nisubiri watu wamejaa wengi na mimi navuka nao. Kwa hiyo ndo mwana ambaye alinipeleka hadi Msasani Club kwenye Vilinge.
Mumtaje basi shout out.
Van Star Mgira the Sun yuko pale MJ pale, ni mwanangu sana.
Nani? Oh, okay.
Ndo alinifika akamwambia Texas, mdogo wangu huyu ana rap. Mara ya kwanza ni mimi sipajui Msasani Club, sipajui Dar es Salaam, yeye ndo alinipeleka. Kwa hiyo anachokisema Anamaanisha ndio ana feel yani.
Nice.
Kwa hiyo nimwambie tu kwamba hip hop inauza tena kwa kila bei, maza bei mpaka buza.
Speaking of that, natamani angekuwepo Sumbawanga ambavyo uliingia kwenye wakati ndo naingia pap.
Yeah. Yeah. Ule.
Ulidondokea na singeli pale tindi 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 tindi.
Yeah. Yeah.
Oho, niko na hip hop ipi tena hiyo imekuwaje hapa?
No, yani mimi binafsi najaribu, mimi na rap lakini naweza kurap kwenye aina tofauti tofauti ya beats. Nimeshafanya makapuka, maboom bap, masingeli kama hao, nishafanya na kina Mudi Msanii, wakina D Voice. Kwa hiyo nilichotaka kujaribu kutafuta ni utofauti kwa sababu everybody knows Bosho ana rap. Kwa hiyo kila mtu alitegemea nikiingia pale na maboom bap. So mimi nataka nitafute huo utofauti. And hata Tabora pia watu wategemee kutakuja na utofauti. Haiwezi kuwa kama ilivyokuwa ya Sumbawanga. Sumbawanga ilikuwa poa lakini pia haiwezi kuwa kama ambavyo itakuwa Tabora.
Can be the same.
Kwa watu wajiandae namna nyingine kabisa.
Unajionaje kwenye majukwaa ya Fiesta kama vile my brother? Ulikuwa ukijipicha out kama you deserve that?
Yeah, yani ni safari ya muda mrefu, ni ndoto ambayo kila msanii ama kila kijana ambaye anafanya mziki anatamani. Mimi Korogwe kwetu binafsi sijawahi kushuhudia Fiesta Tanga. Yaani nilikuwa nikisikia bwana kuna Fiesta Mkwakwani, kutoka Korogwe mpaka Tanga mjini kilomita kama 90 ama 100.
Korogo kwenda.
Kwa mimi kipindi kile nilikuwa mdogo, yani nakaa tu napata unyonge na wish hata niangalie. Lakini nilivyokuja Dar sasa ndo nikaa naenda ma leaders na taifa wapi na chungulia chungulia. Kwa hiyo kitu kama hichi ambacho siku ya kwanza napigiwa simu kwanza nilimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa sababu wako watu wengi ambao wanafanya game wanatamani kufika. Mimi mpaka kuonekane na maana ni platform kubwa na watu wameona kuna kitu ndani yangu. Kwa hiyo imenijenga na pia imenipa kama challenge kwamba natakiwa nifanye kitu. Watu wamekuamini, onyesha, yani onyesha ili watu waone. Yeah, kwa hiyo watu wajipange na mimi naendelea kujipanga. Vitu vizuri vinakuja na ngoma kali pia zinakuja. Nimejifunza vitu vingi wanapofanya show watu ambao wameshanizidi. Asilimia yani kubwa ya watu ni wameenda zaidi. Kwa hiyo ninavyokaa hivi backstage, jinsi wanavyofanya ngoma zao, wanavyoproduce, yani mtu aproduce tu muziki akiwa studio kusema anawaimbia watu, no, anaproduce na muziki ambao okay, ukienda radio kwenye performance nita perform hivi. Yani mtu anakuwa ana create hiyo kitu.
Ndio.
Mimi mara kwanza nilikuwa nachana tu studio ni wafresh watu. Nilikuwa sijui kwamba nitakuwa nitengeneza na muziki ambao nitaweza kumatch na stage.
Ya kuperformia.
Yeah, kwa hiyo pia ni kitu ambacho nimejifunza.
Safi, safi, safi.
Ni kweli.
Anajua kujieleza
Fiesta is bigger than that.
Na unaongea sana.
Bosho. Na mtangazaji namuona akasema achukua nafasi ya Adamu.
And
Kuongea sana sio utangazaji wewe nawe.
Unaongea lakini unaongea umeona jinsi anavyoenda kwa flow.
sasa mimi nafikiri anajua kujieleza.
Tunamsikia. Ndio tukienda Tabora basi mademo na vyerere kama huyo hapo. Kwa hiyo tukifika sisi tujipange yani. Tusiongee sana nini.
Shout out sana kwa Star Times, pia tuko nao hapa. Wanasema lipa wa kuonjeshe. Umeona?
Check it out, yeah.
Na namna ya kulipa, unalipa nini? Of course unalipa kwa wewe mtumiaji wa kifurushi cha Nyota, either ni dish ama antena. Ukilipia kifurushi chako cha mwezi mzima, alafu Star Times wanakuonyesha kwa wiki mbili bure. Kifurushi gani? Inaweza kuwa Mambo ama Smart, inategemea wanatumia dish ama antena. Sasa utaendelea kufurahia mavitu kibao, ma Hello Mr. Right, matamthilia ya Kiswahili na Kihindi kupitia Mambo TV. La kuzingatia kwenye hii ofa ya lipa tukuonjeshe ni kwa wale wanaotumia kifurushi cha mwezi cha Nyota tu, na haitahusisha au hawatahusika wale wanaotaka kubadili kifurushi kutoka kikubwa kuja kifurushi cha chini. Sasa huo ni ulafi, huo ni ulafi.
Kenge.
Kisa umesikia kuna mtu hapo za wiki mbili na unataka ushuke huku uje huku chini. Sawa wapi hizo?
Aya, shout out kwa my sister Sama, yuko Tabora na alivyosikia na wewe umetoka kutudisi hapa saa hii au sio wewe?
Jamani. Subiri kwanza.
Umetoka kutudisi hapa saa hii.
Mkali.
Unaona mademu wa nani?
Mambo yako yana
Umeona mademu wa Tabora jinsi ndo umetudisa, tulia.
Nimedis nini mami?
Sasa hapo umetoka kumwambia Bosho hapo. Mwambie Bosho, futa kauli, futa kauli, futa kauli.
Nikwambia bana, wadada wa Tabora sijekawa na kiherehere kama wewe.
Sio upendo.
Sio upendo.
Mwambie umeona.
Tunaomba upendo sio kiherehere. Haya, Salma anasemaje ndio tutajua upendo au kiherehere?
Sasa huu ndo upendo.
Haya.
Kanisikia nazungumzia kawali, maharage kidogo na mafuta ya mawese nini na kasema kweli umemisi mdogo wangu, ukifika utakuta hiyo. Ila amekutaja na akasema wewe deal na Ramadhani.
Hajanitaja Salma. Bas, imeisha.
Akasema deal na Ramadhani.
Kitendo cha kunitaja tu ipelile.
Deal na Ramadhani.
Extra, extra kubwa kuliko baby.
Umri wako, maono yako, pamoja na mitazamo, vyote hivyo havina shida. Kama ni hivyo, kwa nini hupigi hatua? Kiona Youth Coordinates kwa kushirikiana na Clouds Media wamekuja na Kijana Imara, ambayo ni kampeni maalumu kukupa majibu ya maswali mengi ya kwako wewe kijana kupitia Kijana Imara. Kijana utapata nafasi ya kufunguka kupitia mijadala mbalimbali itakayoendeshwa majiji yote na visiwani Zanzibar. Nguvu ya kiganja chako itaonekana kupitia Kijana Imara.
Je, yeah, ulikuwa unajiuliza wapi utapata wakala wa uhakika kukuunganisha na vyuo vikuu na vyenye uhakika wa kusoma nje ya nchi? Kutana na S3 Education. Ni agency inayotambulika TCU waliojitolea kukamilisha ndoto zako za kusoma kozi yoyote unayoipenda kama afya, sheria na kadhalika nje ya Tanzania. S3 Education inakuunganisha na vyuo vya UK, US, Canada, Australia, Dubai, Malaysia, India, South Africa, Mauritius na Poland. Ni siku ya tarehe 22 mwezi Septemba. Fika katika ofisi zao za S3 Education zilizopo jengo la Girl Guide karibu na Shaban Robert Secondary, Upanga, ili kukamilisha ndoto yako. Fika na vyeti vyako original kwa ajili ya on-spot admission. Fika mapema, utahudumiwa mapema ili kuepuka usumbufu. Kwa maelezo zaidi wapigie 0764 8091 22 au 0676 53 37 86.
Yes, inawezekana kabisa. Shinda pesa fasta sasa hivi kwa kubashiri tu kama namba inayofuata ni ndogo au ni kubwa zaidi ya namba ya siku, na ujishindie mara 10 ya dau lako papo hapo, na upate nafasi ya kushinda hadi milioni 10 kwenye jackpot kubwa kila wiki. Ushindi wote huu utaupata kwa shilingi 1000 tu. Sasa kushiriki, piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, kisha chagua namba 4 lipa kwa M-Pesa, kisha namba 7 michezo ya kubahatisha, halafu chagua pesa fasta na ufuate maelekezo. Kushiriki ni miaka 18 na zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Oya wanangu, nisikilizeni sasa. Hivi mnajua kama Millard Ayo aliwahi kuwa dansa? Ha? Nyie vipi? Sasa mnabisha nini? Kwani jana hamjamsikia wanangu alivyosema kwenye kipindi chake cha leo tena?
We jamaa bwana, unapata wapi nguvu ya kutupiga kamba mchana kweupe? Sasa hivi vipindi vyote vya Clouds FM mpaka Fiesta vipo kwenye app ya Ona Live. Jana Millard Ayo alikuwa zake kwenye amplifier fresh kabisa, na wala hafanyi leo tena, na wala sio densa, hajawahi kusema bwana.
Unakubali vipi kupigwa kamba wakati ukweli wa mambo yote unayo kiganjani mwako? Kataa kamba hizo kwa kujiunga na app ya Ona Live. Utapata kuona live vipindi vyote vya Clouds TV na Clouds FM, na kubwa kuliko ni Fiesta ya mikoa yote nchini. Jiunge sasa na wajanja waliokataa kupigwa kamba kwa kudownload Ona Live ili usifungwefungwe kamba hovyo. Kuwa mjanja, kataa kamba wewe.
This is extra, extra large.
No, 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 DJ.
Mwanae mami baby ukimdondosha Tabora aka Toronto pale anakula mawese hajaiona
Baby.
Yaani nachosema ni kwamba DJ Zero kama umemzingatia background beats ambazo anapiga leo,
duniani.
Miti fulani.
sijui ajaribu kusema nini. Unawaambia nini Super Nyota kaka?
Anawaambia nini Toronto aka Tabora Fiesta 2022 kwenye uwanja wa
Kwa nini Tabora ameita Toronto na nyinyi?
Arsenal aka
Ndio Unyamwezi.
Nani amesema
Adamu roho inamuuma.
Unyamwezini
Yaani
hivi hilo jina silitoka kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa Mzee Agre.
Alisema iwe kama Toronto.
Toronto.
Sawa, sasa ndio imeitwa hivyo, yani anaumia Adamu na Toronto yani.
I mean, I love local. I love to keep it. Yani napenda wale Toronto wao ndo watamani.
Amna inspiration sio mbaya. Sio mbaya.
Fulani nani Wanyamwenga.
Inspiration gani eh?
Wewe mwenyewe jina lako lenyewe sio liko Adam la huko
Hey, Adam the first man. We mimi ni mtu wa kwanza, haijalishi ni dini gani wala kabila gani. Wewe ushaona kuna Muhindi anaitwa Mkude?
mchomvu sasa. Hakuna.
Sasa ushaona mzungu swali bana Masawe.
Sasa hilo swali ndio swali langu ujue lilikuwa.
Nishawahi kumuona
Umeshaelewa? Sasa kwa nini Tabora iitwe Toronto wakati kuna Toronto iko zake Canada imechillax?
ila wapo. Hiyo si ni AKA kwenye kuswagisha mambo kaka.
Hiyo ni AKA mzee wangu.
Kidogo na wenyewe Tabora wakeu Unyamwezini.
Eti mami baby, jiite mama watoto. Tuite basi wewe mama watoto, mami baby.
Yes. Mbona wewe unaitwa Adam?
Jamani.
Sasa kwa Kiswahili ni nini? Kwa Kizungu ni Ablad.
Apata tabu huyo.
Kwa Kiswahili ni Adam. So nijite Ablad.
Eti Abladi.
Ilibidi aishi kwenye mchomvu.
Eti Ablad.
Umeelewa? Eti Abladi ndo Adamu.
Ilibidi apoe kwenye mchomvu.
Ablad.
Eti kachukua ile damu
Bladi na A.
Kwa Kiswahili Adam. You see?
Na muhurumia huyu.
No, atakufa vibaya huyo.
Kwa mfano tupa tupa kwa Kiingereza ungeitwaje?
Throw throw.
Unajua tupa, yani unajua kuna kutupa kimpama, yani kuna kutupa tupa yani na hiyo maana yake ni straight up, ni mbegu hizo.
Ovyo ovyo.
Ukitupa mbegu itaota. Mbegu ikatupa ikaota kwenye nyasi.
Utupaji fulani wa Bagamoyo.
Na kaka una practice kaka. Una practice kaka, ukosei.
Saa 8 za usiku.
James Tupatupa nje ya chaki.
Huyu hapa atafuta mahali pa kutupia.
Bwana mzee wangu.
Sema hata Sumbawanga ilibaki hivi tu. Hivi wewe ulikuwepo siku ile pale?
Atupe tupe hao fanyaje?
Na awala yani
Kwenye kile kiwanja kile.
Sumbawanga alishindwa kutupa kweli?
amna sio hapa mama shahidi.
Sumbawanga.
Saa 8 usiku atafuta mahali pa kwenda kutupa. Kaka, una shida gani?
Bwana mwanangu, Ronaldo amesema miongoni mwa vitu ambavyo havifikiri ni kuachana na game hivi karibuni.
What up? Yo.
Anasema sasa hivi na miaka 37 bado sana.
Mbichi.
Yaani nacheza Euro na nacheza kombe la dunia Qatar 2022 na nacheza Euro 2024. Na ikiwezekana nacheza kombe la dunia tena 2026 kwa sababu bado nia ipo, nguvu ipo na ari ipo.
After 4 years hapo.
Unaona bwana, kinachotakiwa ni mazoezi tu, unaona bwana, lakini pia na ushawishi najua kwenye timu yangu ya taifa. Kwa hiyo nitacheza tu, nitatwanga. Hii ni inspiration kwa watu wengine. Kuna watu wameacha game mapema sana. Jack Wilshere amemaliza mpira na miaka 29, miaka 30.
Ndio.
Ronaldo ana miaka 37 bado anaendelea kutwanga.
Kama nani DJ Yeli naye kastaafu DJ bado bwa mdogo kabisa.
Ukiangalia sasa DJ Eli, lakini
Basi.
DJ Eli kidogo walai kama Mungu akupenda.
Kamkuta Premier kwenye game, bado Premier yupo.
Of
Kadeki, you know what I mean? Kamkuta Larry King. Larry King mpaka leo behind the microphone.
kwani kasema lakini bado anapiga kwenye harusi.
Amnaga age bana.
Kweli eh?
Anatwanga bado. Bwana, kuna uwezekano mkubwa sana mwanadada CEO wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez akapata shavu la kuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mashindano CAF, chama ama shirikisho la soka Afrika, akakaa pale.
Levels, levels baby.
Kwa hiyo kama hii issue itatimia, kwa sababu iko hapo inachemkia chini kwa chini, inaelekea kutimia. Kama itatimia, basi Tanzania to the Africa kule juu tunazidi kusogea taratibu taratibu, kwa sababu akishakuwa pale yeye ndo chair makamu pale, maana yake katika mikutano ile kuna Morocco, kuna Egypt, kuna watu wanamuona yeye kama Mtanzania. Kwa hiyo kuna fursa nyingi sana zitakuwa zinatoka kule kushuka Tanzania kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo
Usisahau kusema pia kuna namna Simba itakuwa inaendelea kung'aa fulani.
of course kung'aa ni kufanya kwenu vizuri uwanjani, sio kwa sababu yeye yupo, na hata waliomteua wamemteua kwa
Sio kwa sababu nani yuko
Utake ustake.
sababu ya
sio kwa kigezo cha Simba Star
Where are you from? Where's she from?
Tanzania,
Tanzania.
From Tanzania, from where?
Sasa Tanzania.
taasisi anayotokea
And she's a CEO. Oh yeah.
wa Simba eh?
Kwa ni tayari. Tuko tu hapo.
Kwa hiyo tumpe marefa ambao watambeba.
Hiyo haijalishi. Sema Simba itang'aa kwa jinsi yoyote.
Ndio hapo sasa uwanjani sasa
Haya, sioni uko kule je mnafanya uniaje hapa?
hapo pabaya
Kwa hiyo sasa hapo cha msingi nafikiri ni mpira tu wa taifa kama taifa.
wa taifa of course unaenda juu. Kwa hiyo iko tu hapo. Ni kitu kingine positive sana.
Nice. Sana, big time, big time.
Nasikia tokea Tabora yule.
Vipi?
Zile rangi Tabora mtazikuta kama zote.
Yeah.
I'm telling you.
Haiwezekani. Paka naogopa.
Mtazikuta wewe utakuwepo.
Paka naogopa.
Wewe utakuwepo.
Toka fada mteme unachokua.
Hii ni bubbles, you know what I'm saying? Tuna represent by then time nitata product mtazisikia zote bubbles.
Kweli, ndio maana basi siku hizi haukaukiwi.
Niko okay.
Utauza mteja namba 1.
Umeona eh?
Sema umemtengeneza mami, umemtengeneza mami kweli kila kitu.
Na nitatupa tupa eh. Nikifanikiwa nitatupa tupa.
Kaja.
Bana, washikaji zangu, breaking news nimekutana nayo hapa.
Sawa.
Rais wa Kitaa imetoka.
Eh?
Ina ngoma 14 ya Nay wa
Huh?
Album ya Nay hiyo.
Mitego. Album ya Nay hapa.
Ah, okay. Well, congratulations.
Rais wa Kitaa ina track 14 na acha nisome fasta fasta kabla hatuja bounce.
Hebu izisome.
Ya kwanza inaitwa Zika featuring AY, ya pili inaitwa Nikikuona featuring Alikiba tunaifahamu. Kuna nyingine amemshirikisha nani, Kelech Africa, inaitwa Haina Makombo. Alafu kuna Makorokocho kamshirikisha Mario, hiyo ni ya
Hivi hiyo haina makombo itakuwa ni nini?
sijajua ise. Alafu kuna nyingine inaitwa Amalile, alafu kuna nyingine inaitwa Simwachi featuring Mawasama, alafu kuna namba 7 inaitwa Hunijui kaimba mwenyewe. Alafu namba 8 inaitwa Shikilia featuring Shami. Ya 9 inaitwa Seketula kamshirikisha Runtown. Alafu track namba 10 inaitwa Kamchezo, yuko yeye mwenyewe. Namba 11 inaitwa Hawakai featuring Meja, yule Meja wa Kenya yule. Alafu kuna track namba 12 inaitwa Story. Alafu namba 13 inaitwa Starehe.